Mahakama nyingi zimejaa mahabusu ambao kimsingi wengine wako mle tu kwa makosa ambayo yanastahili hata ungeleta amendment tukabadilisha sheria wakapigwa hata makofi tu wakarudi nyumbani. Kwa mfano gereza letu la Geita, ukienda gereza la Geita kapasiti yake ni watu 141. Lakini mpaka jana watu 750 wako ndani. Hii ni hali mbaya. Ni hali mbaya sana, na ukiangalia watu wengi walioko humo wana kesi ndogo ndogo kuingia kwa jinai. Mtu ameingia tu labda eneo la mgodi, amekutwa karibu na ziwa kwenye maeneo ya hifadhi huko Rubondo, wamerundikwa wako mle. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hebu jaribu kuangalia uwezekano, ikiwezekana hata kupanua mahakama magereza, lakini ikiwezekana kujaribu kuleta tubadilishe hizo sheria, makosa ambayo hayastahili mtu kuingia ndani waachwe. Ukienda nchi za wenzetu zilizoendelea, mimi nakumbuka siku moja nilikuwa China, nilifanya kosa Hong Kong. Nilivyokamatwa nilikuwa na kosa tu, tumebishana tukataka kupigana ngumi na mwenzangu, lakini nilivyoitiwa polisi walikuja wakaniomba kitambulisho changu peke yake. Nilivyowapa kitambulisho wakaniachia na mwenzangu akamwachia. Siku ambayo tunataka kutoka tulitozwa faini ya dola 5,000 pale pale immigration wakati wa kugongewa passport. Lakini Tanzania unakuta mtu anamwambia tu huyu amenitukana, huyu amenidhulumu, hata hawajahakikisha mtu amerundikwa magereza. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mheshimiwa ukaze buti, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Kabuti unaenda sawa sawa. Na leo nilikuwa najaribu kuangalia, ukiangalia michango, hata rafiki yangu Lema mwenye uzoefu kule magerezani anakushauri tu ni mambo madogo madogo ujaribu kuyarekebisha. Lakini niseme tu kwamba sisi kama wabunge ambao tunatunga hizi sheria tuviache vyombo vifanye kazi. Haya mambo ya kuwa watu wanakuja humu wanasema nani kapotea Beni Saanane, hata watu wa CCM wamechinjwa wengi tu. Wengi tu Kibiti wamechinjwa, hatujapiga kelele, tumevikabidhi vyombo vifanye kazi. Kwa hiyo hata wale ambao mnasema wamepotea, polisi wanafanya kazi, na ukitaka kujua vizuri acha kupiga kelele. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona watu wanapiga kelele tunaelekea kuzuri, kwa sababu kila siku tunaambiwa tufate sheria bila shuruti, lakini watu wanajitokeza na viburi vyao. Mimi mwenyekiti nilikuwa kwenye kampeni ile ya Kinondoni, tumepiga kampeni na hao wenzangu. Nani hajui kama mlikuwa mnasema watu waandamane mbebe majeneza 200? Ungekuwa wewe ni serikali ungewaacha watu wanahamasisha watu wafe? Mimi nilikuwa nadhani mwenyekiti, tuviache vyombo vifanye kazi, na hakika polisi na watu wengine wasitishwe na wabunge. Hata mimi niliwekwa ndani, si nilikuwa nakosa, kuna shida gani? Na ni vizuri hata wabunge hawa korofi korofi wanapowekwa magereza kule wanapewa fundisho. Unamwona hata rafiki yangu Rehema sasa hivi kidogo amekuwa binadamu tena, nashukuru hata leo amenisalimia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikisikia mara nyingi sana wanapiga kelele kuhusiana na matamko ya rais kwamba anavunja katiba, lakini humu ndani kuna wasomi wa bunge wanasahau kwamba wabunge mnatunga sheria, lakini na tamko la rais nalo ni sheria, na kwenye katiba ibara ya 37 inampa mamlaka rais kusikia au kutokusikia ushauri. Sasa kama mnaona ni tatizo, leteni hoja humu ndani tubadilishe sheria. Nakushukuru mwenyekiti.